Naam, karibu sana ndugu mtazamaji, asante tena na tunashukuru kuona jinsi bado tunazidi kuwa wote kwa pamoja, jinsi tunaendelea tunazidi kusukumana wote kwa pamoja, na hii ni Baraka1 TV bana. Ili kupata habari zetu kikubwa tu ni kusubscribe na kulike Baraka1 TV. Unapofanya hivyo unakuwa uko huru kabisa na utakuwa unapata kila data kutoka B1. Dunia ina mambo, dunia ina mambo, na ukistaajabishwa na ya Firauni, ndo jinsi wanasemaga kwamba ukistaajabu ya Firauni utaona ya Musa ama vipi? Kinshasa kumekamatwa mbunge ambaye ni mbunge fake ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ushakuona mtu anaingia bungeni akiwa mbunge na anaitwa mbunge huyo, mbunge, mbunge, mheshimiwa mbunge, kumbe ni fake, hajawahi kuchaguliwa. I say, Kongo utaona mengi sana. Huyu jamaa anaitwa nani? Israel Bongo Lord. Na wakati mwingine pia wanasema kwamba anakuwa ni prophet. Ni mtumishi wa Mungu, sijui prophet, sijui nabii, sijui nani. Tena ni mbunge, tena hivyo hivyo alikuwa anajitia kuwa senate pia. Yaani ni mbunge pia ni seneta. Sasa jamani, huyu jamaa iko na courage nzuri, eh? Yeah, hii ni courage ya kipekee sana. Sababu haiwezekani mtu ambaye haukuchaguliwa, hauna chochote, kisha unakuwa unajiingiza bungeni, unajiita kwamba wewe ni mbunge, pia kwenye vikao vya bunge unashiriki, na vikao vya seneti pia unaenda unashiriki, unakuwa senate. Israeli Bongo Lord. So hilo ndio tutakwenda kuchambua huyu jamaa, tumjue ni nani haswa, anafanya nini na imekuwaje mpaka akajikuta anafanya huu mchezo. Na maoni ya watu wengine pia wanazungumza kwamba jamaa iko na courage nzuri sana, iko na courage nzuri, ni mfano wa kuigwa, lakini ndio hivyo tena amejikuta anaangukia mikononi mwa polisi. Polisi walikuwa wanampigia saluti huyu jamaa. Viongozi mbalimbali wakimwona ni saluti. Mheshimiwa, mheshimiwa, karibu sana mheshimiwa. Kumbe hamna lolote. Hamna kitu, anapiga suti kila siku, zile nani, ile kusaini ile uwepo wa wabunge ndani ya bunge, si kuna kwaga zile za mnasaini afu mnapewa ile chai. Alikuwa anapokea zile chai. Sasa sijui hapo ambako wamempeleka watamwambia alipe ile pesa yote ambayo alikuwa anapokea zile chai za wabunge ama anafanyaje? Sasa sijui wananchi wana maoni gani, wananchi wana maoni gani, na nitapenda pia niweze kusikiza mitazamo yenu kuhusiana na hili sakata, maana hii ni sakata bali iko fresh, na hii imefanyika siku ya Jumatatu, ila tulikuwa tunaachia kwanza tuone tuweze kupata full mzuka, full data ili tulizungumzie kuhusiana na hili swala la mshikaji wetu ambaye ameweza kukamatwa na jeshi la polisi, kijana mwenzetu, ana miaka yake haizidi 35. Unaelewa? Kwa hiyo ni rikarika zetu hivi, ambaye amefanya huo mpango na kujikuta kwamba siku ya kuteleza, siku ya kufa nyani, miti yote huteleza. Yaani ni kwamba ndani ya bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumeweza kukamatwa mbunge ambaye anajulikana kwa jina la Israel Bongo Lord, na hivyo kuweza kupelekwa katika mikono ya vyombo vya sheria. Baada ya uchunguzi ikaja kubainika kwamba huyu si mbunge halali ambaye amechaguliwa, bali ni fake. Sasa kesi yake bado haijaanza kusikilizwa, na nafikiri kesi inaposikilizwa ndipo yeye mwenyewe atajitetea na kuzungumza kwa nini alijikuta anaingia bungeni na kwa nini alianza kusaini mpaka mikataba ya ushirikiano kati ya wabunge na serikali, huku akishiriki kikamilifu vikao vya bunge pamoja na seneti, na huku pia akipokea yale marupurupu ya sukari ya chai ya wabunge wanapomaliza vikao vyao na kuondoka. Na pia katika zile kamishna za bunge pia naye alikuwa ndani ya kamishna moja ambayo Alikuwa anashirikiana na wabunge karibu sana, na alikuwa huyu jamaa alikuwa mcheshi sana. Yani sio ile mtu ambaye anakutafuta kitu waga anajichekesha chekesha hivi, ndo alikuwa anafanya. Akisogelea wabunge bunge hivi unaona anajichekesha chekesha hivi, charming sana. Masema huyu kijana yuko charming sana, yuko sharp sana kijana. Ndo ilikuwa hali yake ndani ya bunge. Sasa nini kilimfanya jamaa aweze kuingia bungeni? Nini kilimfanya aweze kuingia bungeni na pretend kuwa mbunge kabisa aliyochaguliwa? Kuna jamaa yetu ambaye yuko Lubumbashi pia ameweza kututumia ujumbe na anasema kwamba huyu jamaa yeye anamjua na walikuwa pia pamoja wakati fulani hivi, wakati yeye yupo Kinshasa, na waliweza kushirikiana kwa pamoja, ni mtu wa familia yake. Unaona, jamaa alikuwa na ndoto za kugombea na kweli aligombea. Baada ya kugombea akashindwa katika uchaguzi kwa madai yake kwamba yeye anadai kwamba baada ya kushindwa akushindwa kihalali, ila aliibiwa kura. Ushaelewa? Sasa ile kuibiwa kura akasema hapana, nimeibiwa kura, sitakubali, mimi nitaingia bungeni. Wameniibia kura wakati nimechaguliwa, mimi nitaingia bungeni. Hicho ndio kilichomfanya yeye kuingia bungeni bila kuhalalishwa na Tume Huru ya Uchaguzi CENI pamoja na Mahakama ya Kikatiba Cour Constitutionnelle ambayo inaidhinisha, ambayo inaridhisha kwamba hawa ndio waliochaguliwa na ndio wanafaa kuwakilisha wananchi ndani ya bunge la taifa. Sasa yeye akasema mimi nitaingia tu maana wamenibia kura yangu. Sasa kuliko apeleke kesi yake mahakamani, yeye akuridhika, akasema mimi mwenyewe nitajichukulia maamuzi yangu, na ndio hicho ambacho ameweza kukifanya. Sasa aligundulika vipi? Baada ya vikao vya miezi kadhaa, unajua wabunge kila ukiingia wanasaini paper zile zinaenda, wanasaini hivi. Sasa baada ya kuanza ofisi ya bunge kuangalia majina ya wabunge ambao wako wanahudhuria, kuona kwamba majina yanazidi. Bunge linatakiwa liwe na watu 500, lakini mbona kuna jina moja hili hapa linaongezeka kila siku? Na ukaangalia ile bunge limetoka mkoa gani halijulikani, limetoka katika kitongoji gani halijulikani. Akasema hapana. Hapa tunapigwa. Wakasema hapana, hapa kuna mtu anatuchezea mchezo mchafu. Sasa huyu ni nani? Unaona? Huyu jamaa ni nani? Hajulikani hata. Wakachunguza chunguza pale, wakaja, kumbe ni huyu bwana mdogo. Ndo wakasema kwamba siku ambayo nyani anakufanga miti yote waga inamtelezea. Ushaelewa? Sasa kwa hiyo Jumatatu tu hii hapa ya tarehe 21 hapa tu huu mwezi wa 10 2024, wakati wa bunge wapo kwenye hoteli ya Beatrice ambako wanazoeanga kukutana kwenye vikao maalum vya bunge, na hivyo kama kawaida yake naye pia akaweza kuingia. Kwanza kabla ya kuwa na shiriki huku vikao vya bunge, alikuwa pia anaenda kushiriki vikao vya seneti. Unaona? Huyu jamaa hatari kweli kweli. Baada ya bunge kuisha huku anaenda pia anashiriki vikao vya seneti. Huku akimaliza huku anatoka anaenda. Na yuko na wapambe kabisa. Sasa si kama hao wapambe wake walikuwa wanajua ni fake ama wanajua ni mbunge kabisa. Unaona? So baada ya kuweza kuhudhuria pia kwenye hicho kikao ndani ya ukumbi wa Beatrice, hapo ndiko walipoweza kuwashtua wazee wa Ngwasuma wana usalama na ulinzi hawa, na kuweza kuangukia mikononi mwake na hivyo kumkamata. Na walivyomkamata sasa, unajua ile hasira tena, wale wale polisi wanaolinda bunge wale ndio walimkamata, na ndio wale wale ambao walikuwa wanampigia lusago walikuwa wanampigia saluti kwamba mheshimiwa jambo, mheshimiwa saluti, wanakauka. Unaona? Kumbe jamaa feki. Watu wanakupigia saluti wanafikiri kwamba ni mheshimiwa, kumbe hamna kitu. Wale wale ndio walikamata mtu daridari na hivyo kuweza kupelekwa katika kituo cha polisi kwa kusubiria mahojiano zaidi. Unaona?
Sasa hii imekuwa ni mara ya kwanza ndani ya bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo swala kama hili kutokea. Hii ni mara ya kwanza kabisa mtu kujifanya kuwa mbunge wakati sio mbunge. Unaona? So tunasubiri sasa maamuzi ya mahakama ambako atapelekwa lazima apelekwe mahakamani. Na kule sasa ndiko ataweza kujitetea vizuri ili wananchi waweze kumsikiliza na kujua kwamba jamaa ana nini ambacho kimemsibu mpaka kuamua kufanya maamuzi kama haya ya yeye kujifanya mbunge wakati ni mbunge fake. Hii ni skendo kubwa sana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kuna wengine pia wanamuunga mkono, wanasema kwamba iko courage sana, amefanya jambo la maana, maana watu wanakula pesa wenyewe. Kwa hiyo itabidi sasa na sisi tuanze kubuni mbinu za kula pesa na sio tena kufanya kazi za ajabu ajabu, ni kupiga suti, unavaa vizuri kila siku, unajitupa ndani ya bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na unaweza kukula miezi yako kadhaa kabla hawajakuja kukushtukia. Maana wabunge ni wengi 500. Wabunge ni wengi mno, wabunge 500, na kuna wengine hata hawafikagi bungeni. Ushaelewa? Wengi hawafikagi bungeni. Kwa hiyo unaweza ukapiga zako suti ukaingia na wewe mama, maisha kaenda. Zile mapesa za chai chai zile utakuwa unazikosa kila siku. So ndio hivyo. Tusubirie mahakama itasema nini, na taarifa za huyu jamaa tutakuwa tunazileta, maana hivi tuko tunazifuatilia kwa ukaribu sana kuweza kujua yuko wapi na nini kinaendelea na mahakama inasema nini dhidi yake. Kesi yake itapofunguliwa tu nafikiri itakuwa ni wataiendesha pia hadharani kama kesi zingine. Maana huyu jamaa hii ni kesi ya utapeli pia hii. Inasema kwamba anaitapeli serikali. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Hii ni B1 TV. Share pia subscribe B1 TV ili unapata habari zetu za moto za kila siku. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP. Asante sana bana.